Mtakatifu, mtakatifu, mahali patakatifu, twajikabidhi mkononi mwako mchana huu wa leo. Asante Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa. Ninajikabidhi mkononi mwako Mungu. Nitumie kinywa changu kama chombo chako kwa watu wako, ili waweze wakatilia maanani, naweza kashusha mioyo zao Mungu, ili waweze wakaelewa na wakapata mienendo yako kama inavyostahili. Nimeomba hayo kupitia kwenye Yesu Kristo, naomba kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi kwa majina ni Abigail Juma, niliokoka tarehe 26 mwezi wa 8 2017 nikiwa darasa la 6. Huyu Yesu alinipata msichana asiyefaa, nilikuwa mchokozi, asiyetii wazazi, mwongo, mwizi. Na huyu Yesu akanifunulia dhambi zangu, na basi akanitakasa na damu yake, na nikaanza kufuata mwenendo wake. Sijakuwa mkamilifu, bali ni kutubu tu na kurudi msalabani ninapokosa njia. Basi neno letu kama tulivyoisikia kwamba kuna mchungaji mwema ambaye ni Yesu Kristo, anaongoza kondoo zake katika njia inayostahili. Anapoongoza basi kondoo zake wanamfuata. Mchungaji wako ni yupi? Unaweza kuwa yako ni biashara, labda yako ni mali, labda ni pesa, labda ni familia. Hiyo ndo kama familia yako iko sawa, ushirika uendi, kama biashara yako huna mtu wa kuachia, ama unaona ni ngumu sana kuifunga, uende ushirika, uende ukasikize neno la Bwana, unabaki na unafanya biashara yako tu. Basi hiyo ni mchungaji wako, kama hujui jua leo. Huyo ni mchungaji wako, maana anakuzuia kufuata njia ambayo Mungu anaelekeza katika maisha yetu. Basi tunapoangalia mstari wa 7 anasema, basi yeye aliwaambia tena, amin amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Ni mara ngapi Mungu amekuita katika kazi yake? Anakwambia kutumia mchungaji, kutumia Vickers Warden, kutumia walio na cheo kama mkubwa wa kina mama na mkubwa wa kina baba. Anawatumia, anawaambia wakuje wawaambie kuna mchango ya hivi fulani tunafaa kutumika, twende tufanye kazi ya Bwana. Unapuuza mara ngapi? Umekosa kulisikia. Na vile Mungu amesema wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi. Nyinyi ni wezi katika kazi ya Bwana. Mnakataa kufanya kazi ya Bwana, na nyinyi ndio wale ambao mnaruka kwa fence, hamuingii kwa mlango. Maana Mungu amesema vizuri katika somo letu kwamba yeye ndiye anaingia kwa mlango wa zizi hilo, na wakondoo wote wanamjua na wanamfuata. Kwa hivyo kama hufanyi kazi ya Mungu, unapuuza mahitaji yake, unapuuza kutomfuata njia ambayo anatuelekeza kila siku tunapokuja Jumapili, basi wewe ni mwizi, upitie kwa njia inayostahili na Mungu hakujui. Maana hapa aliposema kwa mstari wa 14, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wananijua mimi. Kama unamjua Yesu, basi Yesu anakutambua, na kama humjui yeye, yeye hakujui. Na njia moja ambayo Mungu anafaa kukujua wewe kama mtu wake na kama kondoo yake ni wewe ukifuata mienendo yake kama inavyostahili. Akikuelekeza leo twende kanisani, jukumu letu imehitajika twende wapi? Tunaenda kanisani. Unapofanya hivyo, Mungu anakutambua na anakujua wewe kama kondoo yake, na utapata malisho mema. Maana anapoelekeza mchungaji, anapoelekeza kondoo zake, akiwatoa kwa zizi ambao wanakaa, akiwapeleka kukula, anapeleka wapate malisho mema. Maana yeye ndo anajua, wao kondoo hawajui, wanafuata.
Na wewe unapofuata njia za Mungu katika kuja ushirika, kusaidiana katika kufanya kazi za Mungu. Mchungaji amesema hapa kwamba tujitolee katika fungu la kumi. Wote Maya pia amesema kwamba tuko na mchango. Umejitayarisha vipi kama kondoo wa Yesu? Umejitayarisha vipi? Kondoo wa Yesu atajitayarisha na wakati inapofika atafanya inavyostahili. Maana hiyo ndio njia ambayo Mungu amefanya nini? Amemfunulia. Sasa tujiulize, mchungaji wako ni upi? Na anakusaidia vipi? Anakupeleka kwa malisho mema kweli? Ama kupeleka kwa malisho mema, anakupeleka katika maisha ya shida, hasira, chuki, huna amani. Lakini kwa Yesu, Yesu ni mchungaji mwema, anatuhitaji. Na tunapoenda kwake, yote ambayo tunasumbuka nayo atatuzidishia. Yatakuja yenyewe, hatutapambana. Mungu atatuongoza, maana yeye ndo anatuongoza. Sisi tunamfuata tu, kama ni masomo, kama ni kazi, kama ni familia, kama ni ndoa, yote mwachie yeye afanye nini? Akuongoze. Uko tayari kumwachia mchungaji mwema akuongoze katika maisha yako?
Amen.
Basi katika mstari wa 16 na 17 inasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Mara ngapi umekaa na mwizi? Mara ngapi umekaa na watu ambao wanadharauliwa katika kijiji chetu, katika dunia hii? Tunasema yule si level yangu, siwezi kaa na yeye, hata saidiana. Nakaa na watu level yangu, kama ni watu wa pesa ni watu wa pesa peke yake. Au ndio tunaweza saidiana, tuombane pesa, maisha isonge. Mimi nakaa na yule jirani wangu, tunapiga umbea, inaisha. Tunasengenya watu, inaisha tu hivi. Ni mara ngapi umekaa na watu wanaodharauliwa katika dunia hii? Maskini, wanaohangaika, wanaokaa katika town, tunaenda kila mahali tunaenda tunapata wamekaa, wanaomba. Ni mara ngapi umewafanya wa feel kwamba au pia ni watu muhimu katika dunia hii? Ni mara ngapi? Na sisi vile Mungu amesema kwamba kondoo wengine ninao, na inatupasa sisi twende tuwarudishe katika zizi. Unapoona kondoo, mama kondoo akishajifungua na watoto wake, kondoo mama anapoenda ndio pale watoto wataenda. Wakikosa mama yao watalia kweli kweli, maana hawamuoni. Hata kama wanafaa kufuata mchungaji, lakini hawataenda kama hawajaona nani? Mama yao. Na sisi ni sisi, tuwavute kwanza. Tukiwaleta kanisani, Mungu ataongea nao katika kanisa hili. Ndivyo kondoo mama anapopotea na watoto wake wanamtafuta, hawawezi enda na mchungaji mpaka wangoje mama yao ako wapi. Wakishaona mama ndo watafuatana na mchungaji. Basi ni hivyo tota kwa maisha yetu. Ni sisi tuwafanye wasikie kama wao pia wanahitajika na ni watu wa muhimu katika maisha yetu na katika dunia hii, na tuwavute katika kanisa zetu. Ni mara ngapi umeleta hata mtu mmoja, umesukuma mtu hata kama ni mmoja katika kanisa hili, umwambie jamani, hii ndo njia, hapa ndo mahali tunapata malisho mema, si huko nje. Hakuna mahali tunapata malisho mema, bali tu kwa nyumba ya Bwana, na tunapofuata njia yake kama inavyostahili. Tulipokuwa katika meeting ya viongozi, tuliulizwa, tulikuwa tunaambiwa kwamba inastahili kwa mwaka mmoja unaleta mtu mmoja. Ujaribu kwa uwezo wako ulete mtu mmoja kwa mwaka mmoja. Inaweza tushinda kweli jamii? Haiwezi. Tukijitahidi inavyostahili, wako wengi huku nje. Hata uendi mbali, jirani yako anaenda kanisani ama haendi, anasumbuka na masumbuko mengi ama hasumbuki. Mwambie hapa ndo malisho mema, hapa ndo usumbuko itaisha, kama ni matatizo ndo itaisha, kama ni kazi itaisha, kama ni watoto vile wataenda shule itaisha.
Mungu atatuongoza kama alivyosema kwamba yeye ndo mchungaji wetu na sisi ni kondoo zake. Tunafaa kumfuata. Na kumfuata ni kupitia njia zake ambayo kila siku anatukumbusha tufanye hapa kanisani, tufanye hili, tufanye hili. Hiyo ndo njia ambayo Mungu anajaribu kutuambia. Na neno hili limekuja kwa nguvu sana na limetupata sisi. Sijui kama imekupata, lakini mimi imenipata. Maana niko na uwezo wa kwenda ushirika wa Jumamosi, lakini napuuza na kama nasema mimi ni kijana, labda ni wazee tunafaa kwenda. Napuuza. Na neno hili kama limekugusa kweli, utafuata njia ambayo inastahili. Kwenda ushirika, wachungaji wanajipata wawili watatu katika ushirika. Wewe ni kondoo wa Mungu kweli? Unafuata mchungaji yupi katika maisha yako? Na mchungaji mwema ako hapa hivi tu, anakungoja umfuate na upitie njia inayostahili katika maisha yako. Mstari wa 17 inasema, ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uwezo wa kuutoa na ninao na uweza wa kuutoa tena. Mungu peke yake ndiyo ana uwezo wa kukutoa huko katika shimo ambao uko na kukurudisha katika njia inayostahili na kuelekeza. Hakuna mtu mwingine duniani, ni yeye tu. Oh, haisikiki, sisikiki. Nasema kwamba huyu Yesu ndiye mchungaji mwema na hakuna yeyote duniani hii ambaye anaweza tuelekeza katika njia inayostahili, katika malisho mema. Ni yeye tu. Na anatuita kama mchungaji mwema tumfuate njia zake ili tuchukue kondoo zake na basi tupate malisho mema. Hutanijibu mimi, lakini nataka hii swali ulijibu mwenyewe kwa moyo wako. Mchungaji wako ni yupi? Na njia ambayo anakuelekeza mpaka saa hii amekusaidia wapi? Na amekuelekeza kivipi? Una furaha? Unapata yote ambayo unayotaka katika maisha yako? Tuzidi kumfuata huyu Yesu na tufuate njia ambazo zinazostahili ili tuzidi kupata malisho mema katika maisha yetu, na pia tusiwe wezi, tusiwe wanyang'anyi. Tunaingia kupitia dirisha, tunaingia kupitia fence tu kidogo tunatoka. Kama saa hii hivi sisi wengine, mimi sijui nyinyi, lakini wengine wetu saa hii tuko hapa tunasema kweli nimesikia, kweli nimeingia na nimeamua kutubu. Lakini unapotoka nje basi mienendo yako hazistahili. Wewe ni mwizi. Maana unapitia dirisha na fence, upiti kwa mlango uelekezwe njia ambayo inastahili. Unapitia tu, unaingia kwa fence, unachukua mbuzi moja, unatoka, unaenda. Kila siku unaenda, unaenda tu. Na mchungaji yako anakungoja. Tuweze tukufuata njia ambayo inayostahili. Wapendwa wenzangu na wazazi wangu, mchungaji mwema ametukumbusha kwamba yuko na anaweza tuongoza, na yale yote ambayo tunasumbukia katika maisha hii atatupa malisho, atatupa majibu. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza.